Hala, nyeusi ni nzuri zaidi. Haya, ugoro. Lakini mwili wako kabla ya kipimo ulikuwa unapima vipi?
Mm.
Unatumia dawa vipi? Na mwili wako ukoje?
Kwa mara hii mwili wangu uko vizuri, sisikii kitu chochote tofauti na juzi nilivyougua nikawa naharisha damu, lakini siku zingine nilikuwa vizuri kabisa, sikuwa na shida.
Sababu gani ulitokea ukaharisha damu?
Sijajua ni sababu gani ilitokea tu.
Ulienda kucheki nini na nini hospitali?
Waliniambia amiba na minyoo,
Yep.
amiba na minyoo na UTI waliponiambia.
UTI.
Ndio shida hiyo ikaanzia hapo. Nilikuwa vizuri tu, nilikuwa sawa tu.
Sasa unasema unapima unakuta positive.
Mm.
Hii ni damu yako, mbona hakuna ishara ya positive?
Mm.
Au tuwashe taa?
Damu yangu no?
Au tukuwashie taa? Maana saa hizi saa 3 wewe unasema positive, kipimo hichi hapa kinasema negative, na damu tumeweka yako. Hii positive ilikuwa inatoka wapi dadangu?
Labda mi ndio nilikuwa sijui kupima.
Ndio maana mimi niliamua kusema angalau nipite mikoa miwili mitatu. Unajua kuna mtu anakueleza ripoti unashangaa, lakini ye yuko mashariki, huko magharibi.
Mm.
Tukutane sasa ili tuthibitishe kile kinachosemwa ni nini.
Ni nini?
Halo?
Dokta,
Na kakibarua kidogo kama dakika 10 hivi. Na
hujarudi?
mimi niko Arusha sasa hivi.
Ah, ushaenda Arusha. Unarudi lini?
Subiri kidogo, nitarudi tu. Subiri sasa.
Nitakupigia baadaye.
Ndio nikasema angalau nikipita na kwako ni Mara, sio?
Kwangu ni Mara, mpakani kabisa Sirari.
Mara kuna Sirari.
Mm.
Kwa Sirari na hapa pana umbali gani?
Pana umbali. Mm.
Nauli shilingi ngapi?
Nauli 55,000.
Parefu.
Mm.
Sema nauli 50,000.
55.
Parefu sana.
Maki ukipanda kule basi mpaka hapo unafika saa 12, unapanda saa 12. Mm.
Parefu.
Sasa dokta,
Kwa hiyo nauli ya kwenda na kurudi ni laki hiyo.
eh, bado kukula, bado gesti.
Bado kula, bado kulala,
Mm.
bado nauli ya bodaboda.
Mm. Sasa hapa dokta, inakuwaje? Nilikuwa najipima.
Kuna jua, nisikilize vizuri mama yangu.
Mm. Mm.
Kuna vitu viwili
Mm.
watu hawaelewi. Kwanza, kwa akili tu hata darasa la pili, acha la kwanza, yani kwa kiwango kidogo cha taaluma.
Mm.
Kwa mfano umenunua kipimo dukani au umepewa kipimo. Mimi kwa mtazamo wangu nitafungua kile kipimo, nitakisoma.
Mm.
Nikiwa siwezi kukisoma, nitamtafuta mtu mwenye uwezo wa kusoma vizuri akanisomea, ili matumizi yangu au kile ninachokifanya kiwe vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Hii namba 1. Lakini namba 2, ambao ndo wengi nasikia sasa, bahati nzuri tukikutana ndo kama haya kwa tena negative pure kabisa kujivunia.
Mm.
Hii hapa. Hadi dakika 4 hakuna mstari wa positive. Tumechana kipimo, tumechukua damu yako, tumeweka. Hamna. Ukiwa unatumia ARV au uliwahi kutumia ARV,
Mm. Mm.
kuna baadhi ya vipimo lazima vireact. Lakini ukitaka kisireact, visome vile vizuri.
Mm.
Sasa nimesikia saizi baada ya kuonaona kwenye mitandao unasikia Habari nilizopewa na watu wa kwenye mifumo yao, sina hakika kwa sababu mimi siendagi mahospitali.
Mm. Mm.
Wanadai hata ukishapima sasa hivi kile kilichobaki kinarudishwa, huruhusiwi kupewa.
Mm.
Lakini mi bado nasisitiza, hata kama unaenda hospitali,
Mm.
daktari anakataaje usome kipimo? Kwa sababu wewe ndo mgonjwa. Kuelewa unachofanyiwa ni kosa gani? Mkazungumza vizuri tu kwa kiudugu, kwa urafiki, tatizo liko wapi?
Mm.
So juzi ni tena nilikuwa safarini, mtu kanitumia kipimo. Tanzania bado tuko nyuma sana. Kapanda pressure alivyonitumia, nikamwambia du, ya bwana, kumbe na wewe una akili hizi. Lakini ndio hivyo. Mimi sioni kama ni positive. Ushauri wangu wa mwisho, mimi nakupa miezi 3.
Mm.
Kaongee na mzee kama mtakubaliana, utumie dawa mara hii
Mara moja.
kwa muda wa miezi 3. Humu katikati nikiwa safarini, kama nitapata au ndimu au utapata maji ya ndimu, nikikutengenezea hiyo, sikuhesabu kabisa kama ni mgonjwa.
Mm. Mm.
Sasa kama utajihesabu na Mungu wako, mimi nadhani hiyo sina tena hiyo kitu. Kwa hiyo kwa kipimo hichi mimi nakupa miezi 3.
Aha. Mm.
Kwa hiyo mwambie mzee utumie dozi moja.
Mm.
Baada ya miezi 3 tutafutane, kama ni daa, kama ni wapi, kama utaenda kupima, kapime hospitali, pima virus, pima.
Mm. Vipimo vingi ni vile vya kienyeji.
Sisi kuna mtu kaniletea hapa kaenda kapima, lakini ni hela, maana budget aliyotumia yule
Mm. Mm.
kidogo mfuko uwe mzuri. Si mna ng'ombe huko Mara huko, ng'ombe ukapime.
Mm.
Kwa hiyo bwana, rudi Mara ukiwa na amani ya kutosha.
Mm.
Anaosema ni positive, Msigwa anapatikana.
Mm. Mm.
Tuweke kipimo tupime wote.
Jamani.
Msigwa yupo, hajafa, mwambie bado hajafa.
Eh, I say. I say.
Wewe nenda kifua mbele kabisa. Mtu anakuambia positive, mwambie usiwe na wasiwasi, TR yupo.
Mm.
Tuende tuweke damu tupime.
Mm. Tupime.
Haina haja wala kubishana.
Mm.
Tuchukue damu tupime.
Eh,
Haya, rudi ukiwa na furaha kabisa kwa mzee.
ngoja nimwambie.
Mpigie na picha.
Dawa hii.